Tuliwaondoa kwa blacklisting. Hawa hawa wa Kenya ndio hawa wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Hakuna mtu kwa hii mkutano ambaye hana account ya Hustler Fund. Si ni kweli? Kwani ni uongo? Si kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund? Kama umelipa ama hujalipa ni mambo tofauti. Lakini account uko naye. Na kama wewe ni mtu ya akili, hiyo account inaweza kukusaidia. Unakopa, unalipa, unakopa, unalipa, unasonga. Na hakuna nyumba yako itauzwa, hakuna unajua kwa hii watu wengine ukikopa pesa ukikosa kulipa wanakuja kuchukua mabati ya nyumba. Wengine wanang'oa mlango, wengine wanachukua ng'ombe. Lakini tumesema tutatembea na wananchi polepole. Today Hustler Fund imekopesha wananchi wa Kenya bilioni 81. Wananchi milioni 2 kila mwezi wanakopa pesa kwa Hustler Fund. Nyinyi mnanielewa? Alafu nikasema, na niliwaeleza wakati tulikuwa tunatafuta kura, nikawaeleza wananchi ili tusizame kwa mambo ya kukopa pesa ya watu wengine, lazima tuwe na hazina yetu kama Wakenya. We must build our own reserves and savings as a nation so that we are not borrowing in currencies that when they fluctuate, they can put us in problems. Na ndio nikasema we must start by our own savings in Kenya. Mnajua for 40 years tumekuwa na hazina ya NSSF. For 60 years actually. Hazina ya NSSF. Na tulikuwa tunalipa shilingi 200 kwa mwezi. 200. Mfanyikazi analipa 200, employer analipa 200. Hata ile vikundi ya kina mama ya merry go round bado wako kwa 200. Si wamesonga songa. Ati mtu anapata pesa shilingi 50,000, mwingine anapata mshahara shilingi 300,000, ati analipa 200 shillings. Mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tulikuja tukasema wacha tubadilishe hii kitu. Tukapanga 2013, 2014, tukapitisha sheria 2015, tukasema tubadilishe vile nchi zingine zinazofanya. Wacha mimi niwaeleze, because I must talk to you as citizens and as leaders. Nchi zingine wako na hazina, na hazina iko hata kwa Biblia. The Bible says a good man leaves an inheritance for his children's children. Mtu mwenye ako na akili na mtu mzuri, lakini mtu mjinga anakula kila kitu, hawachi chochote kwa watoto wake. Nyinyi mnanielewa? So nikasema hii NSSF, what do other countries do? Other countries, they save a percentage of their salary. Uganda hapa, nchi ya Uganda has a bigger social security fund than Kenya. Tanzania has a bigger social security fund than Kenya. Yet the economy of Uganda is half the economy of Kenya. The economy of Tanzania is 60% the economy of Kenya. But they have a bigger social security fund because akili walipanga mapema. Nyinyi mnanielewa? So in Uganda kila mtu anafanya kazi, unalipa 10% inaenda kwa hazina, na ni pesa yako, lakini unawekewa kwa hazina. Employer yako analipa a similar amount, inawekwa kwa hazina. Tanzania the same thing. Tukapitisha sheria 2015 Atwoli na watu wengine wakatupeleka kotini. Hapana, oh, kotini, kotini, kotini. So hiyo kitu ikakaa kotini karibu miaka 7. Na mimi nilikuwa nimesema hii kitu we must do it. Mungu akanijalia nikakuwa rais. Mimi nikaita Atwoli. Ambia Atwoli kuja. Kutana pale kwa ofisi. Ambia hii mchezo my friend utawacha. Hii mchezo utawacha. Nyinyi mnanielewa? Inawezekanaje ndugu zangu viongozi, inawezekanaje tuko na uchumi kubwa ati tunalipa 200 shillings? You know? Atwoli naye akakuwa mtu muungwana akasema, Bwana Rais, vile umesema tutafuatilia. Tukatoa kesi kotini, tukaimplement 6%. Kila mmoja wetu sasa Kenya, wewe unalipa 6%, serikali inakulipia pesa ambayo haikuwa yako, serikali inakulipia 6% ambaye baadaye inakuwa pesa yako. Hata pengine nyinyi hamjui kwa payslip yenu. Hiyo payslip yenu sasa iko 6% inaenda NSSF. Na serikali tunakuwekea 6%. Ndio ukikua, ndio ukipita, ukimaliza kazi yako uko na pesa. Unajua zamani mtu anafanya kazi 50 years. Anamaliza kazi analipwa 140,000. Baada ya wiki tatu anaoa bibi mwingine hapo, hiyo 140,000 inaisha, siku tatu nne, miaka miwili mitatu anakufa. Ama namna gani? Yes. Going forward sasa utakuwa na kiasi ya pesa, sio ile ya kulipwa 140, utakuwa unalipwa kila mwezi hata baada ya wewe kuretire. Nyinyi mnanielewa? Sasa sikizeni mambo mahali imefika. 2022 ile pesa tulikuwa tumekusanya miaka 60 ilikuwa 320 billion. How much? In 2022 December. Vile tumeimplement hii new model, mnajua tuko na pesa ngapi saa hii kwa NSSF? Imetoka 320,000 by this month. Niliongea na watu wa NSSF this month imefika 670 billion. Yaani pesa tumekusanya miaka 60, tumefanya maradufu, tume double in 2 years. Kufikia mwezi wa 6 2027 tutakuwa na 1 trillion shillings kwa NSSF. Nyinyi mnajua maana ya kuwa na pesa ya hazina? Mnajua ile pesa tunakopa kwa China inatoka wapi? Hazina yao, watu wako na akili. Hawakuli. Savings as a percentage of GDP China ni 55%. Savings as a percentage ya Kenya ilikuwa 12%. Now is when we are improving. Miaka 10 ijayo, kama tuko na trilioni 1 by 2027, in 10 years, in 20 years, we will not be borrowing money from China or any other country. Sisi tutakuwa naendesha nchi yetu na pesa zetu. Nyinyi mnanielewa? So that is how we are going to change Kenya. And I must talk to you. Hivi ndivyo tutabadilisha Kenya. Others build their countries. We must build ours. Hatuwezi kutegemea pesa ya watu wengine.